Ni siku nyingine tena, msikilizaji wa Safari Media, na kusogezea historia ya mwanamama Bibi Titi Mohamed. Watu wengi wamezoea kusikia barabara ya Bibi Titi Mohamed ambayo ipo mkoani Dar es Salaam, Tanzania. Sasa leo nakufahamisha huyo Bibi Titi ni nani. Bibi Titi Mohamed alizaliwa mwaka 1926 katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania, kwenye familia ya Kiislamu kama wengine wengi ambao walizaliwa wakati huo. Bibi Titi Mohamed hakupata elimu rasmi, lakini alijifunza mengi kutoka kwa wazazi wake na familia yake kwa ujumla. Katika miaka ya 1950, Bibi Titi Mohamed alikuwa miongoni mwa wale waliopigania uhuru wa Tanganyika kutoka ukoloni wa Uingereza, akiwa pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere chini ya mwamvuli wa chama cha TANU. Katika chapisho la chama la kuadhimisha miaka 30 ya uhuru, Bibi Titi alitajwa kama shujaa wa kike katika harakati za ukombozi. Moja ya barabara kuu jijini Dar es Salaam ilipewa jina lake. Bibi Titi Mohamed alifariki mnamo mwaka 2000. Watanzania wengi wanamkumbuka kama mwanamama wa taifa, lakini sisi Watanzania ambao mpaka leo hii tunazidi kufaidi matunda ya uhuru wetu, basi tambue kuna waasisi ambao walipambana, walitupigania, nasi tuendelee kuutunza uhuru wa Tanzania. Amani, upole, busara na hekima iwe nguzo yetu, lakini tusisahau maadili ya Kitanzania. Naamini wewe msikilizaji umejifunza kitu kupitia historia hii fupi ambayo leo nimekuandalia. Ni mimi Mnemba M13 wa Safari Media.